بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 Rabiul Awwal mwaka 1442 biidhnillahi ta'ala, tutaanza kuanzia kikao cha leo cha baada al-asr kusoma risala al-maqalatu al-mufida sharh hadith jami' fi al-aqida, sharh hadith jami' fi al-aqida لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Moja kwa moja tutaingia katika mukaddima ambapo taeleza kuhusu hii risala. Qala bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالحديث في هذه الرسالة سيكون عن متن في العقيدة عظيم الشأن كبير النفع جليل الفائدة. Mazungumzo katika hii risala yatazungukia katika matn ya aqida. Matni yenyewe shani yake ni kubwa na ina manufaa makubwa sana na faida kubwa ndani yake. Jamaa usul al-i'tiqadi wa ummahat ad-din. Matni hii imekusanya ndani yake misingi ya itikadi, bimaana ummahat ni pale ambapo mambo hurudia, yani katika i'tiqad anayoitakidi Muislamu yarudi katika hii matn. Itikadi yote ya Muislamu yarudi katika hii matn. باختصار جميل ووفاء تام, kwa ikhtisar nzuri kabisa na imetimiza kile anachokihitaji Muislamu. وهو متن جدير بكل مسلم أن يحفظه عن ظهر قلبه. Ni matn ambayo ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuihifadhi kwa moyo. Na kwa kuwa akayataja haya Sheikh, kesho nitawasikiliza mara nyingi, si ndefu inshallah. Wa an yukarrirahu kulla layla, kana Muislamu kila usiku hii matn aikariri. Kwa nini hii matn imepewa sifa hizi kubwa? Kwa nini isipewe sifa hizi kubwa wakati aliyezungumza matni hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Taasiyan bi nabiyina alkarim salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Kwa tusoma matni ya aqida Aliyeizungumza na kuifundisha ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثبت في الصحيحين من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة حق، اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وزاد في رواية: ولا حول ولا قوة إلا بالله. Sahali sio? إن شاء الله تعالى kesho kila mtu akija amehifadhi. Ni hadithi moja tu. Barakallahu fikum. قال: فهذا متن عظيم جامع مشتمل على 22 جملة. Hii ni matn adhim jiddan, ndani yake imekusanya jumla 22. كان نبينا عليه الصلاة والسلام يكرره كل ليلة يستفتح به صلاته من الليل. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri maneno haya kila usiku anaposimama kuswali swala yake ya usiku. Kwa hivyo istiftahi yake katika swala ya usiku ilikuwa ni hii. Wama min raibin أن هذه العناية المستمرة بهذه الكلمات العظيمات استفتاحا لصلاة الليل بها تدل على عظم شأنها وجلالة قدرها. Hamuna shaka kuwa hii inaya Mtume sallama kuishughulikia sana hii dhikr, tena kwa kuendelea kwa maneno haya adhimu, akawa ndiyo afunguza nayo swala yake ya usiku, ni dalili ya utukufu wa maneno haya na ni dalili ya ukubwa wa jambo lake maneno haya. La siyama idha kanat fi jawfi al-layli wa had'ati al-khalqi wa haj'ati an-nasi wa sukuni al-kawn. Haswa haswa kwa kuwa hili jambo lafanyika katika usiku, wakati watu wametulia, watu wamelala na ulimwengu umetulizana. Wa huwa waqtu qurbi rahmatin, au huwa waqtu qurbin wa rahma, na ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala mja wake anaposimama katika wakati ule huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wakati wa rahma. Tuftahu fihi abwabu as-samaa warahmat, wakati huu hufunguliwa milango ya mbinguni, milango ya rahma. Na huu ndio wakati mbora kabisa wa kufanya ibada ya swala za sunna baada ya faradhi. Swala ya sunna iliyo bora kabisa ni swala ya usiku, kama fi riwayatin lilhadithi fi sahih Muslim, chini hapo kwa taaliq.
Kana yaqulu idha qama ila salati min jawfi al-layli, maana hii dhikr alikuwa akileta katika swala yake usiku. Wassalatu fi hadha alwaqt hiya khayru as-salawati wa ahabbuha ila Allah subhanahu wa ta'ala ba'da as-salati al-maktuba. Na sala katika wakati huu wa usiku ndiyo swala iliyo bora inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya swala za faradhi. فقد أخرج مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟ قال: الصلاة في جوف الليل. Kwa maneno haya Mtume sallallahu kwa hii ndio swala iliyo bora kabisa baada ya swala za faradhi. Kwa ni wakati milango ya mbinguni hufunguliwa na rehma zikashuka. وينزل فيه الرب تبارك وتعالى إلى سماء الدنيا بالعطايا والهبات. Na Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika wakati huu kwenye mbingu ya kwanza na mengi anayoyatoa kwa waja wake. إذ يقف العبد الصالح الناصح بين يدي ربه تبارك وتعالى في هذا الوقت الشريف الفاضل. Simama mja anayejitakia kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu mtukufu ulio na fadhila, liyusalli lirabbihi ma tayassara min salatin mustaftihan laha bihadhihi alkalimat al'azimat التي تفيض إيمانا وتصديقا وتوحيدا وإخلاصا واستسلاما لله تبارك وتعالى وتوسلا بأسمائه وصفاته عز وجل وبالخضوع له والتذلل لعزته وجلاله والانكسار بين يديه، مما يكون له الأثر البالغ في تقوية الإيمان وترسيخ الاعتقاد وتثبيت التوحيد. Kwa asimama mja kuswali kwa ajili ya Mola wake mlezi kile ambacho Allah amemfanyia wepesi kukiswali, ikiwa ni rakaa mbili na witri moja, ikiwa ni rakaa nne na witri tatu mfano. Afungua swala yake kwa maneno haya adhimu ambayo ndani yake ukitizama utakuta yatoka iman na kusadikisha na tauhid na ikhlas na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutawassal yani kujikaribisha na Allah kwa majina yake na sifa zake, na kunyenyekea kwa Allah na kujidhalilisha kwa utukufu wa Allah na nguvu zake. Mtu akajidhalilisha inkisar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo lina athari kubwa sana katika kutia nguvu imani na kuikitisha mizizi itikadi sahihi na kuithibitisha tauhid. ومما ينبغي أن يعلم أن الأذكار الشرعية والدعوات المأثورة عن نبينا وقدوتنا صلى الله عليه وسلم ليست أقوالا لا معنى لها أو كلمات لا مضمون لها، بل هي كلمات جليلات وألفاظ عظيمات مشتملات على أجل المعاني وأعظم المقاصد وأنبل الأهداف. أسمع ni jambo ambalo yampasa kila Muislamu afahamu, jambo ambalo latupasa sote tuelewe kwa adhkar za kisheria, da'wa au dua zilizopokelewa kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ambacho kiigizo chetu Mtume Muhammad sallam, si maneno tu hayana maana, sio maneno tu mtu ahifadhi hayana maana, la, au maneno ambayo hayana madhumuni, bali ni maneno matukufu na lafdhi tukufu, ndani yake kumebebwa maana matukufu sana na makusudio makubwa na malengo matukufu. Kaifa la wa hiya kalimatu as-sadiq al-masduq Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Vipi haitakuwa hivyo wakati ni maneno ya mkweli anayesadikishwa ambaye hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قالها عليه الصلاة والسلام في مناجاته لربه جل في علاه. Mtume sallam azungumza maneno haya akiwa azungumza na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake ya swala usiku. وهذه المداومة على هذه الكلمات العظيمات من نبينا صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد تدلنا دلالة واضحة على أهمية استذكار المسلم لأصول الإيمان وعقائد الدين واستحضاره لها. أسمى kule kudumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya adhimu kila anaposimama usiku akiswali tahajjud ni dalili ya wazi juu ya huyu Muislamu kudumu katika kujikumbusha misingi ya imani na itikadi za dini ya Uislamu, awe daima azihudhurisha katika moyo wake. Ni yale ambayo wanawavyuoni wa kisalafi daima warejelea na kusema umuhimu wa watu kujifunza aqida na tauhid daima katika maisha yao. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya maneno ayakariri kila usiku, kila usiku ayakariri, kumaanisha kuwa kuna umuhimu kwa Muislamu daima kujikumbusha kila wakati, awe akariri na kujikumbusha tauhid. Amalan ala tajdid al-iman wa taqwiyatihi wa tarsikhihi. Kwa nini afanye hivyo? Makusudio na malengo ni kuileta upya iman na kuitia nguvu na kuikitisha mizizi katika moyo. Bihaithu la yazdadu ma'a karri al-layali wa marri al-ayyam illa quwwatan wa thabatan, kiasi cha kuwa haizidi imani yake kwa kila usiku unapopita na kila masiku yanapokwenda, isipokuwa yazidi kuwa na nguvu na kuwa imara. Watati hadhihi al-adhkar ash-shar'iyyah al-mubarakah محققة ذلك أتم تحقيق، بحيث تكون عقيدة العبد المؤمن راسخة متجددة بتجدد الأوقات. Angalia hizi adhkar za kisheria zilizo na baraka, uhakiki na kulitimiza jambo hilo la tajdid al-iman, kwa sababu itikadi ya mja mu'min akiwa arejelea hizi adhkar na iwazielewa huzidi kuwa imara, ikakita mizizi katika moyo wake na ikawa yaja upya kwa kupita kwa wakati. Kila wakati ukija mwingine yazidi kuwa na nguvu, yazidi kuwa mpya ile imani yake. Na hivi ndivyo inavyotakikana kuwa kila wakati Muislamu atakikana ailete upya imani yake. وفي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب الخلق. Hii imani, hakika imani huwa kuukuu, huchakaa katika kifua cha mmoja wenu kama inavyochakaa nguo, kama vile nguo ikiishi muda mrefu yachakaa. Fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala ailete upya imani katika nyoyo zenu. Wa fi riwayatin fatlu al-Qur'ana yujaddidu al-imana fi qulubikum, isomeni Quran ili ilete upya imani katika nyoyo zenu. Wallahi, na jambo hili kuna upungufu mkubwa sana hata baina talabati al-ilm. Hebu jiulize, kwa kiasi gani wasoma Qur'ani kila siku? Na wengi wetu mashaallah, ikiwa mtu yasoma Qur'an utakuta kuwa wirdi yake ni ya mchana, Wakati salafu salih wirdi yao ilikuwa ni wakati gani? Sana ilikuwa ni wakati wa usiku, sababu ndio wakati wa mapumziko, kumetulia, waisoma Quran kwa makini. Basi weka sehemu katika mchana wako kusoma Quran, na weka sehemu katika usiku wako kuisoma Quran. Waonaje mtu kila siku kabla ya jalala asoma juzu mbili au tatu mfano, huyu ataishi maisha gani? Ushawahi kujiuliza? Mtu ambaye kabla hajalala kila siku asoma juzu moja, mbili au tatu, kisha ndio yualala mfano, hivi waona ataishi maisha gani huyu mtu? Furaha iliyoje Allah atakayompa na utulivu katika moyo wake. Na siri kubwa, kumbe Qur'ani pia ikiwa hamfahamu mnaoacha kuisoma, yujaddidu al-imana fi qulubikum, huileta upya imani katika nyoyo zenu. Sasa huyu ambaye ana wirdi ya Qur'ani kila siku, bimaana ameishikilia imani yake, aileta upya kila siku, hawachi kusoma Qur'an. Na hili ndilo watakana watu wahimizwe. Na alhamdulillah ahli sunna katika hili ma yuqassirun, ulama wa ahli sunna wamelitanabaisha sana swala hili. Tuishi katika asri wengi katika watu wameigura Qur'an, waliyadhu billah, wengi sana katika watu wameigura Qur'an. Na kwa kadri ya vile unavyohitaji saada, ikiwa wataka saada na utulivu wa moyo, kwa kadri ya vile unavyoisoma Qur'an ndio utakavyojishindia utulivu wa moyo na saada katika maisha yako. Sasa zidisha ama punguza. Ukisoma zaidi wazidi kupata saada katika moyo wako na utulivu. Ukipunguza wapunguza, ukiwacha utaikosa saada na utulivu wa moyo katika nafsi yako. Leo hizbiyun, wallahi wa jamaa haweshi kutushangaza, watu wa ajabu sana. Wakati kufar walipotoa ule msemo wao sijui got talent, watu waimba sijui wengine wafanya vituko gani, waangalie wa talent. Ni mwajua kama mahizbi pia huku Mombasa wameanza hivyo. Haya basi, hivi juzi juzi wamekwenda Kilifi msikitini, vijana waitwa waimbe msikitini, waimba. Yule ambaye ana talent nzuri ya kuimba achukuliwe, wampromote aimbe anashid. Haya mfikiria anazungumza yako kwenye YouTube, wameyaweka bila haya ndani ya msikiti, baba zimala letwa liimbe. Yani wasowaelekeza watu katika kuwasomesha Qur'ani, kuwasomesha dini yao, kuwasomesha mambo yatakayowapa faida katika maisha yao ya dunia na akhira. Hawa jamaa hivi ndivyo wanavyoelekeza vijana. Ni kama hapa sasa tuje msikitini, badala ya kuwasomesha watu haya mambo ya maana, tukae tuambie hawe imba. Hey, nini bwana wewe? Tu mzima. Sio sauti yako usome Quran kama ni nzuri. Lakini tuwaambie vipi watu waelewe kuwa hawa wapoteza, ili waelewe. Isipokuwa tupata taslia tunaposoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Wekumbusha tu, lasta alaihim bimusaitir. Hatuna nguvu juu ya watu kuwalazimisha kuelewa kuwa hapa wanapokwenda mpabaya. Hatuna nguvu hizo. Lakini alhamdulillah, kusema kuwa hili ni kosa, tuweza kusema basi ni kosa. Jamaa huzunguka watafuta wenye talent. Msifikirie ni talent ya kuimba. Alafu angalieni vizuri, angalia vile hili jambo ni ovu, kwa sababu hakuna anashid islamia, ni jambo la uzushi, ni bid'a katika dini, ni uzushi katika dini.
Hakuna mwana wa chuoni katika wanaovyuoni wa sunna anayezifahamu hizi anashidi isipokuwa amezikataza. Wamezikataza hizi kwa sababu ni uzushi katika dini. Hakuna dini hii. Tizameni, watoka kwenye bid'a, wengine waingia kwenye ufisk. Bimaana aona kuwa akiingia katika kuimba nyimbo zile za ufiski atapata pesa zaidi. Kwa awacha hizi anashid za kibid'a za dini kama wanavyoziita, amekuwa sasa ni msanii, aimba nyimbo. Hawana adabu hawa, kiasi cha kuwa akimsikia mtu aswalisha na sauti nzuri zamfuata, wajua wewe wafaa sana kuimba wewe. Wewe una wazimu wewe. Si umwambie wafaa sana kusoma Quran, kitabu cha Allah, umwambie mtu wewe wajua wafaa sana kuimba. Hawa wana adabu hawa. Subhanallah. Yaani wewe umfuate kijana umemsikia swali asoma Quran kwa sauti nzuri, usomwambia endelea hivyo hivyo, fanya bidii, kipambe kitabu cha Allah kwa sauti yako na kuwa na ikhlas. Wewe umwambia mtu da sauti yako wewe, oh, ukiimba utakuwa mzuri sana. Nenda mwambia mtu hivyo. Sasa angalia wazimu unaofuata. Hivyo. Basi atafundishwa, apandishwe kwenye maboti, afanye fanye sijui mikono hivi kwenye bahari. Hii ni dini jamani, hii ni dini. Hebu tuamkeni Waislamu, yatosha ule udhalilifu tunaofanyiwa katika huu ulimwengu. Turudi kwa Allah, turudi katika vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba, ndiyo izza yetu ile. Ama hawa watupeleka sisi katika kujifananisha na kufaru, waliyadhu billah, kama katika hili fatlu alquran yujaddidu aliman fi qulubikum. وروي في المسند وغيره من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جددوا إيمانكم. Mtume صلى الله عليه وسلم ileteni upya imani yenu. Qila ya Rasulullah, wa kaifa nujaddidu imanana, tutaijaddid vipi imani yetu, tuilete vipi imani yetu? Qala akthiru min qawli la ilaha illa Allah. Na nani atakayefaidika na la ilaha illa Allah isipokuwa yule anayefahamu maana yake nini, anayeelewa yale maana aliyoko ndani yake nafiyan wa ithbatan, akaelewa shurut za la ilaha illa Allah. Huyu ndio anapoitamka la ilaha illa Allah aihisi ndani ya moyo wake maana yake nini. Si mtu ambaye ataja dhikr haielewi, athari yake yawa ni ndogo katika moyo wake. Ay anna almudawamata alayha tujaddidu al-iman fi al-qalbi wa tamla'uhu nuran wa taziduhu yaqinan wa ikhlasan. Kudumu katika kutamka la ilaha illa Allah huileta upya imani katika moyo na kuujaza moyo nuru na huzidisha yaqini na ikhlas. وهذا مقام يحتاج من العبد إلى عمل دؤوب ومجاهدة للنفس مستمرة واستذكار دائم. Hili jambo lahitaji kwa muda, yani amali ya muda, mtu aendelee kulifanya, apigane na nafsi yake, aendelee kujikumbusha daima. فليست العقيدة متنا يقرأه في مرحلة من مراحل الدراسة ثم تنتهي. عقيدة si matn waisoma katika marhala miongoni mwa marahil za taalim kisha wasahau, la. Au taqra'uhu ala shaykhin fi masjidin min almasajid thumma tatawaqaf, au waisoma matn fulani kwa shekhe katika mashayikh misikitini kisha basi wawacha pale pale, la. Wa inma hiya amrun thabitun ma'aka fi hayatika, ni jambo ambalo liko pamoja na wewe daima katika maisha yako, mustamirun ma'aka fi kulli awqatik. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu, salafi nusunusu, salafi msikitini, akifika nyumbani hayumo ndani ya nyumba yake, haamrishi mema wala kukataza maovu, hali mbaya kabisa. Salafi akiwa hapa mara umona sinema, salafi akiwa msikitini mara umona sijui vituko gani wafanya huko nje. Sasa wewe mvipi?
Hili jambo latakana likufuate wewe katika maisha yako, ukiwa nyumbani, ukiwa msikitini, ukiwa kazini, ukiwa kokote, imani yako wewe ni Muislamu vile vile ibakie. Kwa hivyo jambo la kujaddid iman kwa kupitia hizi adhkar, kupitia kusoma Quran na mengineo aliyotuelekeza nao Mtume sallam, ni jambo ambalo atakana adumu nalo Muislamu. Huu mukaddima inshallah tutamalizia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.